Bado haijashughulikiwa, inakusumbua. Ndio unakuta hata ukifast bado unasumbuka. Ukipanda pale kwa madhabahu neno inapotea. Unaongea unakuta umedhioma. Unajua kudhioma? Unakosa kutamka maneno vile inatakiwa. Kwa sababu bado kuna mambo ambayo itashughulikiwa. Babu yako aliroga watu wengi, na hiyo mbegu alipanda bado inakusumbua. Hizo ni vitu Mungu atusaidie tushughulikie katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wazazi wetu walifanya mambo mbaya, walikuwa ni watu wa waganga, hawatokani kwa mganga. Kuna watu wakiingia kwa hii maisha, hiyo maisha ya kwenda kwa waganga kila siku, kuna mahali anaenda anaambiwa huyo ndio mkali, ule ulienda kwake siku hizi huyo asikiki sana, anaenda kwa huyo. Akimalizana na huyo anaambiwa kuna mwingine amekuja, huyo ndio anafanya kazi kubwa sana. Sasa hebu niambie kama umetoka kwa hiyo shina. Yes, mtu akiwa ndani ya Yesu ni kiumbe kipya, lakini kuna mambo mengine ya kushughulikiwa. Haleluya. So Mungu atusaidie tushughulikie watoto wetu waende mbali kuliko mahali sisi tumefika. Kwamba wakati mishale inarushwa inaenda mwelekeo ule imeelekezwa. Huwezi kurusha mshale pande hii na iende pande hii, ama urushe pande hii na iende pande hii. Kama umeelekeza pande hii, inaenda pande hii. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kama mnaamini, simseme amina. Ukifundisha mtoto kumpenda Mungu atakuwa hivyo. Wengine tuko hapo kwa sababu tulielekezwa kanisani tukiwa wadogo, na tukienda mahali, kitu ya kwanza tunatafuta kanisa. Tukitoka hapa twende mahali fulani, ukifika huko kule Brazil, kitu ya kwanza ni kuangalia church iko wapi. Na tukienda Nicaragua, tunaenda church iko wapi. Watu wengine tukikosa kwenda kanisa Jumapili tunaumwa na kichwa, kama wale watu ambao wako addicted na chai. Kama uko addicted na chai, inua mkono, usiinue. Kuna watu wasipokunywa chai wanaumwa na kichwa, inakuwa ya hapa ama ya hapa. Naomba Mungu akubariki kwamba usipokuja church unaumwa na kichwa. Pombe. Naomba Mungu ukikosa kanisa unaumwa na kichwa ile hapa, mpaka unashindwa ni nini inafanyika, na Roho Mtakatifu akukumbushe ni kwa sababu hukuenda kanisa. Mpaka uanze kupekua, uanze kusikiza habari zetu kwa YouTube kama uko mbali. Bwana asifiwe sana. Je, kuna watoto tumewahi kulea na ikafika mahali wakaacha njia za Mungu? Yeah, inafanyika saa zingine. Mpaka wazazi wanashindwa, ni nini sikufanya? Kwa nini huyu mtoto amefika mahali tu akakataa mambo ya kanisa, akakataa mambo ya Mungu, hataki kuambiwa? Bora ulimpeleka kwa njia za Mungu, atarudi. Wacha sasa nitoe prophecy, atarudi. Wacha niseme tena mpaka shetani asikie. Bora tu ulimwelekeza kwa Mungu, atarudi kwa Mungu. Kwa nini? Maandiko yanasema katika Mithali 22 mstari wa 6, mwelekeze mtoto jinsi ataenda, na akikuwa mkubwa hataiwacha. Train up the child the way he should go, and when he is old he will not turn from it. Kuna wakati wanaweza kustaga. Kustaga kwa Kiswahili inaitwaje? Ile mtu anaenda unakuta ni kama hana balance, ni kama mlevi. Anaweza yumba yumba. Asante kwa Mswahili huyo. Anaweza yumba yumba akakosa balance, akaanza kuchukia kanisa, akaanza kukataa kanisa, lakini hajaanguka. Amefanya nini? Ameyumba yumba tu. Lakini Mungu atahakikisha ile mbegu ilipandwa ndani yake imemrudisha kwa church.